Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Mbaijuka. Na hii ni sehemu ya 8. Kuna siku Noah Kasasa alidhani wanafunzi wote pale shuleni walikuwa tayari wameondoka. Alitoka shule na kuelekea nyuma, ambapo ndipo kituo chake cha kupanda gari kilipomfuata. Basi kumbe siku hiyo wanafunzi wawili wenye mahusiano ya kimapenzi walibaki pale shuleni ili kufanya hitaji la moyo lilivyotaka.
Ha! Baby, angalia kule baby.
Mwanafunzi wa kike alionekana kumwambia mwanafunzi mwenzake wa kiume ambaye alikuwa ni mpenzi wake.
Du, halafu yule mwenye gari naye anastajabisha sana. Badala ya kutupa lifti sisi wanafunzi wasafi, anampa dingi mwenzie kama yule. Inashangaza sana hii.
Yule mwanafunzi wa kiume alijibu baada ya kutazama mbele na kuliona gari la kifahari likisimama na Kasasa kupanda mle ndani.
Baby, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Huwezi jua, labda ndugu yake je? Mwe, wewe, ndugu yake? Akiwa na ndugu mwenye gari kama lile, angeshindwa hata kunyoosha sare za shule. Yule mzee baba kwao kunaonekana hata umeme hakuna yule. Sembuse hiyo pasi na gari. Ah, wewe.
Basi wale wanafunzi, kwa sababu ni sifa mbaya tu ambazo walizihitaji, hawakuona sababu ya kutangaza tukio lile kwa kuwa lisingemdhalilisha. Hivyo wakanyamaza kimya bila kumwambia mtu yeyote yule, wakidhani kwamba watamfaidisha Kasasa, lakini kumbe walimpa ufanisi wa kazi yake kwa kutunza siri kupitia chuki zao. Ama kweli akunyimae kunde kakupunguzia ushuzi huyo. Mshukuru. Basi maisha yakazidi kuendelea pale shuleni, huku dhihaka zikizidi kumwandama Kasasa, lakini wala hakujali kabisa kwa sababu alijua vyema kazi yake. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya kwake baada ya utani kuwa mwingi kiasi cha kumdhalilisha. Siku moja akiwa amekaa kwenye dawati lake, mwanafunzi wa kiume ambaye alimuona amepanda gari siku ile akamfuata kwenye dawati lake na kuanza kumdhihaki.
We mzee vipi? Familia yako haijambo? Hivi mkeo anafanya kazi wapi? Au naye anasoma sekondari kama wewe?
Kasasa alinyamaza kimya huku akiendelea kujifanya kusoma.
Unajifanya uko busy na kusoma, au sio? Mtu wenyewe huelewi kitu chochote yani hapa. Upo upo tu yani. Halafu kuna siku nilikuona umepewa lifti tena kwenye gari la kifahari sana. Ni kina nani wale? Au wewe ni shoga eh? Na wale ni mabwana zako?
Kofi kali la uso likamwingia mwanafunzi yule. Ngumi, ngumi, Huku na kule, pa, ngumi tena. Zogo likaanza darasani baada ya kushuhudia mwanafunzi akipewa kipondo na Kasasa. Wanafunzi wawili walijaribu kumtetea mwenzao kumshambulia Kasasa, nao pia walipewa kipondo hasa.
Wewe! Wewe! Wape kipondo hao. Hawakujui kabisa, waoneshe, waoneshe. Waoneshe baba, piga, piga.
Kelele za baadhi ya wanafunzi wakimshangilia Kasasa aliyekuwa akiwashikisha adabu wanafunzi watatu kwa mangumi na makonde makali ya mfululizo kwa wakati mmoja. Mwanafunzi mmoja katika wale watatu aliyekuwa akipigana pale alipata upenyo na kukimbia. Akakimbia haraka sana nje mithili ya ndege aina ya bombadia. Yote hiyo ni kunusuru uhai wake, huku akivuja damu mahala pa kichwani alipovimba. Kati ya wale wawili waliobaki, mmoja alionekana kupepesuka kwa kuzidiwa na kipondo, huku yule mwingine akiwa amekabwa shingo yake sawa sawa kabisa, kiasi cha kutoa macho na kuomba msaada kwa ishara za mikono. Basi darasa lote likawa kimya pale. Vidume wa darasani wote walinyamaza kimya kushuhudia sinema ile ya bure.
Huyu mzee ataua mtu humu jamani. Twendeni haraka kwa walimu kusema mbio, twende. Wewe, Wajoni, twende, twende mbio.
Mwanafunzi mmoja alishauri, mwingine akadakia.
Aisee, lakini kweli jamani. Maana zile sio ngumi, ni chuma kabisa. Huyu mtu mzima ataua watu mndani.
Walimu waliingia darasani na kukuta mwanafunzi mmoja ameanguka chini akiwa hajitambui kabisa, huku mmoja ameng'ang'aniwa vilivyo kwa kabari.
Weka sasa, hebu muache mwenzako, usituletee kesi hapa.
Yule mwalimu alimkaripia Kasasa. Wote wawili waliitwa na mwalimu kwenda ofisini. Kule ofisini walitoa maelezo na baadhi ya wanafunzi waliitwa ili kuelezea ilivyokuwa. Wengi kati ya wale wanafunzi walionekana kumkandamiza Kasasa kwa kumsingizia ndiye aliyekuwa ni chanzo cha ugomvi ule. Mwalimu Halidi aliingilia kati na kuamuru apewe yeye hiyo kesi, atamalizana nayo. Alitoka nje na wanafunzi wale wawili na kisha kuwasikiliza vizuri kabisa. Baada ya maelezo, aliwaruhusu wanafunzi wengine ambao waliitwa kwa lengo la kutoa maelezo pale kwamba warudi darasani. Mwalimu Halidi aliwachapa bakora wanafunzi wote wanne ambao walipigana darasani na kumshauri Kasasa aache kabisa kupigana na wanafunzi wale, awe anatoa taarifa akimchokoza, maana atapata kesi. Yeye ana nguvu sana kuliko wanafunzi wale, hivyo anaweza kuwaumiza. Pasipo kufahamu kama amejiingiza mikononi mwa mpelelezi, Mwalimu Halidi alianza kujenga mazoea na Noah Kasasa, akiamini ni mwanafunzi anayehitaji msaada zaidi. Alianza na kumtuma mambo madogo madogo nyumbani kwake, na mara kadhaa tu amekwisha mtuma kwenye baadhi ya maduka yake ya vipuri vya magari.
Muda mwingine amekuwa akienda naye kupata chakula cha mchana migahawani. Kuna siku pia Mwalimu Halidi aliwasha gari yake ili kumpeleka nyumbani Noah Kasasa. Huku Kasasa akitambua kwamba yupo kazini, alianza kuyatanua mazoea yale na kujenga urafiki wa kawaida na Mwalimu Halidi.
Mwalimu Halidi, hivi huwezi ukawa unanituma angalau katika baadhi ya miradi yako ili na mimi nipate angalau pesa za kuweza kuishi hapa mjini?
Weka sasa. Kama kazi gani kwa mfano? Isitoshe wewe ni mwanafunzi bado. Labda tuangalie ukimaliza shule, sawa?
Hamna, nitafanya tu mwalimu. Ningependa niwe kondakta kwenye moja gari zako, angalau hata siku za sikukuu na weekend, Jumamosi na Jumapili mwalimu.
Kasasa aliendelea kumshawishi Mwalimu Halidi. Mwisho wa mazungumzo yale unazaa kosa kubwa sana kwa Mwalimu Halidi, maana alikubali kumpa kazi ya ukondakta Noah Kasasa bila kujua kuwa ni mpelelezi aliyetumwa mahususi kabisa kuweza kumpeleleza yeye binafsi.
Halo? Ya, sasa mambo huku yanakwenda vizuri sana. Amekubali niwe kondakta wake sasa hivi. Hivyo Jumamosi ya 4 kuanzia leo inabidi jambo letu lile tulifanye lile sasa vizuri kabisa.
Kasasa alisikika akifanya mawasiliano na mtu asiyefahamika. Siku iliyofuata maongezi ya Noah Kasasa na Mwalimu Halidi yalizidi kuendelea.
Sasa Kasasa, sikia, tufanye hivi. Jumamosi uje asubuhi na mapema sana nyumbani kwangu. Tena uje saa 12 kamili uwe umefika pale getini. Maana huo ndio muda ambao madereva wanakuja pale kuchukua magari. Ukichelewa usije, sawa eh?
Ah, nashukuru sana mwalimu. Nakushukuru kweli kweli. Nitajikaza sana mwalimu. Madhali nina shida sana ya kazi. Nitakuja hata kama ingekuwa ni saa 10.
Wewe ongea ongea sana tu hapa, alafu uchelewe uone. Mimi ni mtu mwingine kabisa linapokuja swala la kazi na pesa.
Aliongea Mwalimu Halidi huku sura yake ikiwa tayari imebadilika. Kasasa alitambua vyema Mwalimu Halidi alivyomaanisha.
Usijali kabisa mwalimu. Yaani hapa utapenda mwenyewe. Au nije mapema sana ili nikuamshe kabisa.
Ah, hapana. Wewe njoo tu mapema.
Wiki moja baada ya kukamatwa yule kondakta ambaye alisababisha yule mrembo kupata ajali na kuanguka chini, alipandishwa kizimbani kwa kosa la kujeruhi. Wakati wote wa kesi ile, Mwalimu Halidi alionekana kuwa bize sana ili kuhakikisha mwanafunzi wake anaachiwa huru. Jambo hilo limetokana na ukweli kwamba endapo akikutwa na hatia kwa taratibu za shule, basi maana yake angepoteza sifa za kuendelea na masomo. Siku moja alimtembelea mwanafunzi wake Kasasa kule mahabusu na kuonekana kumnong'oneza jambo fulani.
Kasasa, nisikilize kwa makini sana. Yaani hapa lazima utatoka tu, sawa? Ninafahamiana vizuri sana na mkuu wa polisi wa mkoa. Mambo yakiwa magumu kabisa, nitamwomba yeye anisaidie. Haiwezi kabisa kushindikana na hautofungwa kamwe.
Niamini mimi Kasasa. Sawa eh?
Sawa mwalimu. Nitashukuru sana kama ukinisaidia. Siwezi kaa hapa. Mwalimu Halidi alizungumza kwa kujiamini sana na kutoa macho vilivyo, na huku mikono yake miwili ikiwa imezikamata barabara nondo za jengo la mahabusu. Basi Jumapili moja alijaribu kwenda mpaka nyumbani kwa mkuu wa polisi wa mkoa RPC, Kamishna msaidizi mwandamizi Deriki, ili kuweza kuomba msaada.
Bwana Halidi, mimi hapa nashangazwa sana. Tena jambo ambalo linazidi kunishangaza ni jambo moja tu kwenye hii kesi. Ni jambo gani tena hilo? Unajua, kabla hujafika hapa, nimepigiwa simu makao makuu na kuambiwa nihakikishe haki inatendeka kwenye hii kesi. Sasa hapa nikawa najiuliza sana, kuna kitu gani nyuma ya hii kesi mpaka nipigiwe simu? Huyu aliyepigwa ni nani? Na huyu Kasasa ni nani mpaka mambo yawe hivi? Kasasa ni mwanafunzi wangu. Huyu aliyepigwa ni mwanamke fulani tu hivi, na anaonekana kama hana akili vizuri kabisa yani. Wewe Halidi, hana akili vizuri una maana gani? Huenda serikali imeamua kulinda haki za vichaa wake, maana ni wengi sana hapa nchini sasa. Au hujawahi kusikia tafiti moja inasema kwamba katika kila raia wanne wa nchi hii basi mmoja wao ni kichaa? Mkuu, kuwa serious basi. Naomba msaidie huyo kijana tafadhali sana. No. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani kabisa. Siwezi nikatatua matatizo yako kwa kujiweka hatarini mimi Kasasa. Nimekwambia nimepewa taarifa nifuatilie hilo swala. Hiyo ni amri kutoka juu na siwezi kwenda kinyume na hapo. Au labda unapenda niondoke hapa Kipagamo, si ndio? Alafu mambo yetu yote yaharibike. Hilo ndo lengo lako? Hapana, simaanishi hivyo. Lakini huyo kijana mimi nimemuona anafaa vizuri sana kwenye kazi yetu ile. Nimemchunguza vilivyo. Sio mtu ambaye anapenda kukaa na watu hovyo. Kumbuka tulikubaliana kwamba tuongeze kijana mmoja, na ndo huyu sasa. Aha. Okay, sasa hapo nakuelewa. Sasa sikiliza vizuri. Msaada pekee ambao naweza kutoa hapa ni kumwambia hakimu ampe adhabu yenye option. Adhabu yenye option? Ni ipi tena hiyo? Yani hapa amhukumu kwenda jela au kulipa kiasi kadhaa cha fedha. Lakini kumwacha huru kabisa mahakama iseme hana hatia, haiwezekani kabisa. Halafu wewe utalipa hiyo fedha ambayo itatajwa na mahakama, sawa eh? Yes! Safi sana. Yaani hapo bingo. Mambo si ndo hayo bwana. Lakini pia nina ushauri kwako. Ni namna nyingine rahisi sana kuweza kulimaliza hili jambo. Ingawa
Jambo gani hilo tena? Mwalimu Halidi alionekana kuwa na shauku sana ya kusikia ni jambo gani angeshauriwa. Je, unadhani ni kipi kitaendelea?
Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo. Na msimulizi ni Volda BN Mbaijuka.